Ambayo Mheshimiwa Rais ametoa pesa ambayo iko kwako mtendaji wa kata, niwe napata taarifa ya utekelezaji wake wa kila siku, ikiwa ni pamoja na mradi wa maji, mradi wa barabara, sawa sawa, na miradi yote ya kama iko mradi wa zahanati, madarasa, vyote hivyo. Wewe jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unaangalia, je, kazi inakwenda kwendaje. Kwenye mradi wa maji mimi nimeuchukua huo, wewe hutaweza. Na ndio maana nimemwambia yule mzee kwamba tarehe 30 mwezi wa 4 hakuna maji, wananchi hawapati maji, na lala naye mbele. Hiyo ni saizi yangu mimi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anapotoa pesa kule, jukumu letu sisi tulioko ni kufuatilia kuhakikisha kwamba hiyo kazi inakamilika. Toka 2019 hayo maji yaanza, watu wataanza kunywa. Nina imani wakati mnaanza kujenga mradi huo wananchi walijenga imani. Sasa hivi wananchi hata wamesahau kama kuna mradi huo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme maengineer wangu, tumieni muda mwingi kushinda huku. Mkiona mtu anazingua, mleteni kwangu nimzingue. Kwa sababu watu hawataki maneno, wanataka maji. Na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan haifanyi kazi kwa sababu ya uchaguzi. Inafanya kazi kuwahudumia watu. Ndio maana wanatoa fedha muda wote. Ingekuwa inafanya kazi mnapokaribia uchaguzi, maana yake tungerelax sasa tunasubiri uchaguzi. Kwa hiyo WDC, mnapokaa kujadiliana, msijadili mambo vidogo vidogo, mjadiliane pia kuwe na ajenda ya umaliziaji wa miradi ambayo serikali imeanza kufanya kazi kwenye maeneo husika.
Kwa majina naitwa Besa Peter Bulilo. Mimi nina shukrani zangu kubwa kwa Mama Samia, kwanza kabisa kwa kuweza kututua kina mama ndoo kichwani, na pili nashukuru sana sasa hivi tunategemea kuwa na mabomba nyumbani. Tatu, naomba Mama Samia Mungu amlinde, amzidishie siku na aweze kutuona sisi kina mama kwa ujasiri wa kuweza kutukumbuka sisi kina mama, kutuletea maji ili tuweze kunufaika.
Mwanzoni kabla hatujapata huu mradi wa maji, tulikuwa tunafuata maji mbali sana, yaani kiasi kwamba tulikuwa tunachukua masaa kurudi nyumbani. Hali hiyo ilikuwa inatupelekea tunapigwa na wanaume wetu katika ndoa zetu. Lakini sasa hivi tunamshukuru sana Rais Samia, ametupatia maji. Sasa hivi hatuna shida ya maji tena. Tulikuwa tunatumia maji ya lamboni machafu mno, lakini sasa hivi tunatumia maji safi na salama.
Naitwa Elizabeth Deogratias Mcheyo. Ninachoweza kumwahidi Mama Samia ni ushirikiano tu, na ninamshukuru sana kulingana na maji tulivyokuwa tunahangaika mwanzo, sasa hivi tunaweza tukayapata maji kwa urahisi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuongea kwa Mama Rais, ninataka kumwambia tutaendelea kuwa pamoja na yeye, kazi iendelee.
Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji katika kijiji cha Mwashigini. Utekelezaji wa mradi ulianza rasmi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022 baada ya kukamilisha taratibu za manunuzi ya mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji pamoja na wazabuni kwa ajili ya kuleta bomba za chuma, yani steel pipe, pamoja na bomba za plastiki HDP pipes. Mkandarasi katika mradi huu ni kampuni ya Emirate Builders Company Limited ambaye pia anatekeleza mradi kama huu katika kijiji cha Itumbili kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Wazabuni wa uletaji wa bomba ni kampuni ya Tanzania Steel Pipe Limited na kampuni ya Kahama Oil Mill Limited. Mwajiri katika mradi huu ni meneja wa RUWASA mkoa wa Shinyanga na meneja mradi ni meneja wa RUWASA wilaya ya Kahama. Mradi unatekelezwa kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya athari za Uviko 19. Utekelezaji wa mradi unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 651.9 kwa mradi wa Mwashigini pekee kwa mchanganuo wa gharama kama ilivyoainishwa kwenye jedwali hapa chini.